Tutembelee, tutembelee Bwana, tutembelee. Bwana. Tunaomba ushuke tena Bwana, ushuke tena, ushuke tena, ushuke tena Bwana. Shuka Yesu, nguvu zako, tutembelee, tutembelee Yesu. Oh, Bwana, shuka. Hallelujah.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunamkaribisha Roho Mtakatifu asubuhi ya leo, ambaye ndiye kidole cha Mungu kinachotenda kazi. Roho yule yule aliyemfufua Yesu katika wafu, tunamwalika mchana wa leo. Shuke kwa nguvu na mamlaka yako, ukaseme nasi kupitia neno lako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ujumbe wetu asubuhi ya leo, huduma ya faraja katika kanisa la Kristo. Huduma ya faraja katika kanisa la Kristo. Biblia inazungumzia juu ya huduma nyingi katika kanisa. Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura 5 na mstari wa 18, Biblia inasema kwamba Mungu ametupatia huduma ya upatanisho. Lakini sio hiyo peke yake. Katika Biblia kama nilivyosema, kuna wengine wamepewa huduma ya masaidizano katika kanisa. Lakini kuna huduma moja ambayo Mungu ametupatia katika kanisa, na huduma hii ni huduma ya faraja. Mara nyingi haitendi kazi kanisani. Na mchana wa leo nataka nizungumzie juu ya huduma hiyo ya faraja. Bwana asifiwe. Na ili tuweze kuelewa au ili niweze kufafanua juu ya huduma hiyo, nitaangalia maisha ya mtu mmoja katika Biblia ambaye kwake tutajifunza namna gani huduma ya faraja inatenda kazi. Tuko pamoja eh? Twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4 na mstari wa 36. Sina Biblia ya Kiswahili, yule ambaye ana Biblia atusomee. Matendo ya Mitume sura ya 4 na mstari wa 36.
Matendo ya Mitume sura ile ya 4 na mstari ule wa 36. Biblia Takatifu inasema, na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro. Alikuwa na shamba akaliuza, akaileta fedha akaiweka miguuni pa mitume. Amen.
Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo nataka tuangalie maisha ya huyo mtu ambaye Yusufu kwa Kiebrania, kwa Kiyunani, lakini jina lake walimuita Barnaba. Kuna Barnaba hapa? Walimuita Barnaba, alafu inatuambia kwamba maana ya lile jina Barnaba ni mwana wa faraja, si ndio? Tuwe waangalifu sana tunapowapatia watoto majina. Sisi Wabembe tunasema, kitafsiri kwa Kiswahili ni ngumu. Jina likiowela. Jina huwa linaumba, si ndio?
Unasikia wengine ambao wanajua hiyo lugha zaidi. Jina linaumba. Isije ikafika mahali ukaja mpatia mtoto jina tu, sikudhani tu, Mashaka. Labda umekuwa ukizaa watoto wa kiume, sasa unataka mtoto wa kike, halafu unakuwa una mashaka, kweli atakuwa binti kweli? Halafu anakuja kuzaliwa, unampatia mtoto Mashaka. Hatari sana. Jina linaumba. Biblia inasema kwamba huyu mtu alikuwa anaitwa jina lake Yusufu, lakini alijulikana kwa jina la Barnaba, mwana wa faraja. Na nimesema asubuhi ya leo kwamba tunazungumzia juu ya nini? Huduma ya faraja katika kanisa la Kristo. Labda tuangalie maisha ya huyu Barnaba ili tuweze kuelewa huduma hii ilifanya kazi namna gani na inaweza ikafanya kazi namna gani leo. Biblia inasema kwamba huyu Barnaba si tu kwamba alikuwa mwana wa faraja, lakini ndiye aliyekuwa wa kwanza wakati walipouza shamba lake, akaleta mali akaweka chini ya miguu ya mitume. Bwana asifiwe. Paulo hayupo tena hapa, Yakobo hayupo tena hapa, hayupo tena, yeye mwenyewe alikuwa anaitwa mtume. Hayupo tena Petro hapa. Mtume wetu sasa ni hawa, si ndio? Bwana asifiwe sana. Upende usipende, mimi sijui. Upende usipende, hili sio kwamba ulipigie kura. Mungu amekwisha wachagua hawa kuwa mitume wetu. Siko huko leo. Leo nazungumzia mambo ya mwana wa faraja na jinsi faraja inavyoweza kufanya kazi ndani ya kanisa. Tunajua kabisa Sauli kabla hajawa Paulo alikuwa ni mtesi wa kanisa, si ndio? Basi siku moja alipokuwa anakwenda kulitesa kanisa, Biblia inasema kwamba akakutana na Yesu, si ndio? Tunajua habari hizi sana. Akakutana na Yesu, akasikia sauti ikamuita, Sauli, Sauli, kwa nini unanitesa? Sauli akaangalia akaona hakuna vipaza sauti, hakuna speaker, hakuna nini. Nani huyu? Akauliza, wewe ni nani? Akasema, ni mimi Yesu, unanitesa. Biblia inasema kwamba hapo hapo akatiwa upofu, si ndio? Akaanza kubabaika. Unajua kama ulikuwa unaona na ghafla, unajua Bwana, wakati mwingine sisi ambao tuna macho mawili hatujui kile ambacho vipofu wanayopitia. Ghafla akawa kipofu, hawezi kuona. Lakini akasikia sauti ikamwambia, nenda mjini. Alikuwa katika barabara kuu, si ndio? Barabara kuu, sisi tumetoka Tegeta, barabara kuu labda ni hiyo Morogoro hiyo, Bagamoyo Road. Alikuwa kwenye barabara kuu, akaambiwa nenda mjini, utamkuta mtu anaitwa nani? Anania. Huyo atakwambia yale upasayo kuyatenda. Amen. Nataka niseme kabla hata kama hatujaingia katika ujumbe huu, kila mmoja wetu anahitaji kuambiwa yale apasayo kuyatenda. Huo sio ujumbe wetu wa leo, lakini nipenda niseme hivi: haijalishi wewe ni mrefu kiasi gani, haijalishi wewe una elimu ya namna gani, unastahili kufika mahali uambiwe yale upasayo kuyatenda. Na kuhusu mambo ya utakatifu na mambo ya kwenda mbinguni, tunahitaji mitume kama hao watuambie yale tupasayo kuyatenda. Basi Sauli akaenda kwa Anania, Anania akamwombea. Biblia inasema kwamba akafunguliwa, si ndio? Akaanza kuona. Hapo ndio ilikuwa mwanzo wa Sauli kuokoka. Sisi tunaweza kuokoka. Akabadilika. Kwa Kiingereza anasema akawa converted, si ndio? Ilikuwa conversion yake hapo. Akatoka katika dini ya Kiebrania akaingia sasa dini ya kumwamini Yesu Kristo.
Kafika wakati sasa akaanza kuhubiri. Kumbuka huyu ni mtu ambaye alijua sana neno la Mungu. Hakuwa kama sisi tumetoka kwenye upagani, kwa watu wengine walitoka si ndio? Kuna mwehe hapa. Kuna rafiki yangu mwehe, jirani yangu kule, mpagani wa hatari. Yaani baadaye akaokoka, lakini Wabembe, wapagani wengine wengi. Lakini Sauli yeye hakuwa hivyo, alikuwa anajua neno la Mungu, si ndio? Lakini kwa njia yake ya Kiyahudi, si ndio? Baadaye akaokoka, akaanza kumhubiri Yesu Kristo. Sasa alipoanza kumhubiri Yesu Kristo, watu wakaanza kumwangalia wakasema, huyu si ndio alikuwa analitesa kanisa huyu? Alikuwa anaua watu huyu. Watu wakasema hapana, huyu mtu ni hatari. Tutakuwa na mkutano, labda askofu atawaambia tutakuwa na mkutano mkubwa pale Kigoma mwezi wa 7. Sauli akaanza kufanya mikutano mikubwa kama unataka kufanya Kigoma. Anaitisha watu, anaweka matangazo. Wakati ule labda hakukuwa TV wala nini. Watu wanasema ni nani ndio anahubiri? Anasema ni yule jamaa muua watu. Wakasema kabla hajatuua ngoja tumuue. Wakaanza kumvizia wamuue. Biblia inasema kwamba Sauli akaanza kulihubiri neno la Kristo, lakini watu wakamkataa, wakawa na mashaka naye. Wakasema hapana, huyu mtu ni mjanja, huyu anataka tukusanyike atuue. Wakasema kabla hajatuua tutamuua. Lakini kuna mtu mmoja jina lake anaitwa Barnaba, si ndio? Akasema hapana, huyu mtu ameokoka kweli huyu. Biblia inasema kwamba akamshika mkono akampeleka mpaka Yerusalemu. Kumbuka mambo yote, sijui ili kanisa mambo yanaamuliwa wapi. Mkitaka kuamua jambo si yanaamuliwa wapi, sijui yanaamuliwa hapa Mikocheni, kama yanaamuliwa sijui wapi. Lakini wakati ule kama kukiwa na shida yoyote ilikuwa inapelekwa Yerusalemu, ambako ndio kulikuwa mitume, si ndio? Wanaamua shida yote ya kiroho. Ni kama wakati wa Musa, wakoma, kama ukiwa mkoma ulikuwa unatengwa, si ndio? Na walikuwa wanaamua hivyo kutenga mtu alikuwa nani? Makuhani, si ndio? Makuhani ndio walikuwa wanaangalia, we mkoma, mkoma huyu. Hapana, mimi ni madonda, hapana, ni ukoma huu. Anasema hapana, mimi ni madonda, niliumia, nilianguka. Anasema ngoja tuwaite makuhani. Mpeleka kwa makuhani, anasema mkoma, peleka. Wanatengwa. Na ndio maana kumbuka wale wakoma walikuwa wangapi wale? Baada ya Yesu kuwaponya akasema nini? Hakuwa na mamlaka wakati ule, akasema nini? Ili wafanye nini? Wakathibitishe na waamue ama watengwe ama wafanye nini. Na ndivyo hivyo ilivyokuwa wakati wa mitume. Swala lolote lilipokuwa linakuwa gumu, lilikuwa linapelekwa kwa mitume. Sasa Sauli akaonekana kwamba hakubaliki, wakamwona kama mjanja hivi. Lakini Barnaba akasema hapana, huyu mtu ninajua kweli maisha yake ya zamani, lakini ni hakika ameokoka. Hem, tuseme kwa maana, twende katika kitabu cha Matendo sura 9 na mstari wa 26 mpaka 28. Mtu mmoja atusomee.
Matendo sura ya 9 mstari wa 26 mpaka 29. Na Sauli alipofika Yerusalemu alijaribu kujiunga na wanafunzi, nao walikuwa wakimwogopa wote, wasisadiki ya kuwa yeye ni mwanafunzi. Lakini Barnaba akamtwaa, akampeleka kwa mitume, akawaeleza jinsi alivyomuona Bwana njiani na ya kwamba alisema naye, Na jinsi alivyohubiri kwa ushujaa katika Dameski kwa jina la Yesu. Naye akawa pamoja nao katika Yerusalemu akiingia na kutoka. Akahubiri kwa jina la Bwana kwa ushujaa, akinena na kuhojiana na Wayahudi wa Kiyunani, nao wakajaribu kumuua.
Bwana asifiwe. Wakati alipoanza kuhubiri, alipookoka akaanza kuhubiri, watu hawakumpokea. Barnaba kwa sababu alikuwa mwana wa faraja, akasema hapana, huyu mtu nimejua, nina hakika kwamba ameokoka, amekuwa mmoja wetu. Akampeleka mbele ya mitume, akasema, mitume, mpokeeni huyu, ninajua hakika kwamba si yule Sauli tena, huyu amekuwa Paulo, mpokeeni. Biblia inasema kwamba wakampokea na akaanza kuhubiri kwa ushujaa. Asante sana. Wakahubiri kwa ushujaa, akapokelewa. Bwana asifiwe. Twende taratibu. Kitabu cha Matendo sura ya 13 kianza mstari wa kwanza. Kwa sababu ya muda tutakwenda haraka. Biblia inasema kwamba siku moja walikuwa wanaomba, mitume walikuwa wanaomba maombi kama vile tulivyoomba hapa. Alafu Roho wa Mungu akaongea kama alivyoongea hapa. Wakati wanaomba, kumbuka mara nyingi Roho anaongea wakati watu wanaomba au wakati watu wanaabudu. Lakini kule Kigoma watu wengi wanapenda sana sifa. Biblia inasema kwamba Mungu anadumu, anakuja, anadumu katika sifa za watu wake, si ndio? Yupo. Lakini sasa kufika kuongea sasa, anaongea wakati unapoomba na unapoabudu. Sijui kama mnajua hivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuimbe, tucheze ili awe pale, alafu baadaye sasa afanye nini? Biblia inasema kwamba walikuwa wakiomba, Roho Mtakatifu akasema, si ndio? Nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyofanya nini? Niliowaitia. Mnajua andiko hili sana. Ili kanisa linaonekana linajua maandiko hili. Nitarudi tena hapa. Kwa kazi niliyowaitia. Wale watu ambao wanajua protocol, unajua itifaki. Kama Mungu amesema nitengeeni Barnaba na Sauli, manake kiitifaki kabisa Barnaba ndio alistahili awe mkubwa, si ndio? Lakini utaona katika maisha yao yote Barnaba alikuwa kama yeye ndio mdogo, ili amtie nguvu nani? Wangapi wanafanya hivyo kanisani? Kama ni waimbaji hapa, na wewe ndio unajua kwamba wewe ndio mwimbaji, usipoimbisha siku hiyo unanuna wewe, Kule kwetu kuna samaki mmoja anaitwa kavungwe. Yaani unanuna kama kavungwe. Yohana Mbatizaji alifika mahali akamwambia Yesu, nani wewe ufanye nini? Uongezeke, mimi nifanye nini? Nipungue. Hiyo ndio roho ya Barnaba. Biblia inasema baada ya Roho Mtakatifu kusema hivyo, Barnaba na Sauli mara moja wakaanza safari ya Injili. Ndipo walipoanza safari ya Injili. Maana ilikuwa yale maombi yaliyofanya sasa Roho aseme, na wakaanza safari ya Injili. Mara nyingi katika kanisa, hasa sisi wa Pentecost, ukishajazwa na Roho tu tayari umeshakuwa mhubiri. Ni lazima uachiliwe, si ndio? Kwa maombi na nani? Na mitume. Haleluya. Shanena kwa lugha tu pamoja urabasha, anasema mimi sasa na mimi nimo Bwana.
Biblia inasema kwamba wakaachiliwa, wakafanya safari ya kwanza ya umishonari. Nitawapa maandiko, hatutasoma maandiko yote sana. Hebu mtu mmoja asome haraka haraka ili tupate mwangaza hapa. Wakati walipoondoka Barnaba, Biblia inasema kwamba kulikuwa na kijana mmoja jina lake anaitwa Yohana Marko. Hebu mtu mmoja asomee Matendo ya Mitume 13 na mstari wa 13.
Kisha Paulo na wenzie wakang'oa nanga wakasafiri kutoka Pafo, wakafika Perge katika Pamfilia. Yohana akawaacha akarejea Yerusalemu.
Acha hapo hapo tu. Kumbe wakati walipoanza safari kulikuwa na kijana mmoja jina lake anaitwa Yohana Marko. Akasema, wazee, naenda na nyie. Naenda safari ya injili na nyie. Basi unajua ukiwa unatembea na wazee kama wana mikoba, wewe ndio unabeba mikoba. Kaanza, sijui alikuwa na mkoba wa Paulo upande huu, Barnaba wakati huu, wanaenda. Lakini Biblia inasema alipofika sehemu inaitwa Perge, akawaambia wazee, mimi narudi. Biblia haituambii kwa nini alirudi. Lakini aliwaambia mimi sijui, alisema nimechoka. Unajua wakati mwingine vijana huwa wanaanza na moto. Moto kweli. Alafu unaona moto unaanza kuzima, moto, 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 unashuka, moto, moto. Akafika mahali akasema nimechoka. Paulo akamuuliza kwa nini? Anasema nimechoka. Kila siku ni Yesu tu, Yesu tu, nimechoka. Barnaba akamwendea vipi? Anasema nimechoka, mimi narudi. Biblia inasema kwamba akarudi Yerusalemu. Kumbuka wakati walipoachiliwa waende katika mishonari ilikuwa waliombewa Yerusalemu, si ndio? Biblia haituambii kama huyu kijana alikuwa ameombewa na yeye. Haisemi hivyo. Inasema Paulo na Barnaba baada ya maombi wakaenda na huyu kijana na yeye. Unajua vijana wanakuwa na mpapa sana. La, akaenda naye. Hatujui kama alikuwa na baraka za maombi, hatujui. Biblia haisemi. Wengi wetu Bwana asifiwe sana. Sikuja hapa kuhubiri vijana, lakini nahubiri neno. Amen. Wengi wetu wapenda kufanya mambo kabla hatujaachiliwa na maombi. Maombi ni mafuta yanatufanya tuendelee katika huduma. Akarudi Bwana. Biblia inasema Paulo na Barnaba wakaendelea kuhubiri Injili. Wakaendelea kuhubiri Injili. Wakaendelea kuhubiri Injili. Wakafungua makanisa, watu wakaokoka. Ikafika mahali Paulo akamwambia Barnaba, turudi Yerusalemu tukatoe ripoti ya kazi tuliyoifanya kwa mitume. Kumbuka nimewaambia kwamba kila kitu unachokifanya ilibidi ufanye nini? Uende kutoa ripoti. Sasa nimesema sijui kanisa lenu hili ripoti mnatoa wapi. Usije ukatumwa uende Babati, ukafungue kanisa la Faith Victory, alafu ukafika pale watu wakaokoka, ukasema sasa mimi naanza langu hapa. Hawa ni watu mimi naanza langu. Unaambiwa rudi, anasema mimi huku nimeanzisha langu. Linaitwa Shekinah Glory. Nimeanza langu hapa. Lakini Biblia inasema kwamba Barnaba na Sauli wakarudi Yerusalemu. Wakatoa ripoti ya yale yote yaliyotokea. Lakini baadaye tena wakaenda kwa mitume, wakasema mturuhusu tufanye safari ya pili, twende kuangalia makanisa tuliyofanya nini, tuliyoanzisha. Mitume tena wakawaombea kama kawaida.
Wakati wanataka kuondoka, yule yule kijana Yohana Marko akasema tunaenda na nyie. Naenda na nyie. Paulo akasema nani? Akasema mimi nataka niende na nyie. Sema huwezi kwenda. Akasema sio mimi yule niliyowaacha pale Perga, nimebadilika. Akasema hapana, huwezi kwenda na sisi. Mtu mmoja asome Matendo ya Mitume 15 kuanzia mstari wa kwanza.
Matendo ya Mitume sura ya 13 kuanzia mstari wa 15 kuanzia mstari ule wa kwanza.
15.
Wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka.
Ni hiyo kweli?
15
Anza na 39 na 6.
Mstari wa 36. Baada ya siku kadha wa kadha, Paulo akamwambia Barnaba, haya, mrejee sasa tukawaangalie hao ndugu katika kila mji tulipolihubiri neno la Bwana wa hali gani.
Ndio.
Barnaba akaazimu kumchukua Yohana aliyeitwa Marko pamoja nao. Bali Paulo hakuona vema kumchukua huyo aliyewaacha huko Pamfilia asiende nao kazini. Basi palitokea mashindano baina yao hata wakatengana. Barnaba akamchukua Marko akatweka kwenda Kipro. Lakini Paulo akamchagua Sila akaondoka akiombewa na wale ndugu apewe neema ya Bwana.
Bas. Si Kiswahili kinaeleweka hapo? Barnaba akamwambia twende. Kale ka kijana tena kanaonyesha mikono, naenda na wewe. Barnaba akasema twende. Paulo akasema huwezi kwenda na sisi. Kwa Kiingereza wanasema you let us down. Ulituaibisha wewe. Huwezi kwenda. Barnaba akasema hapana, twende naye huyu. Paulo akasema si wewe, hauwezi. Biblia inasema wazi kwamba pakatokea mabishano. Maana kwa maneno mengine kukatokea mtengano, si ndio? Paulo akasema sitakwenda na huyu kijana. Barnaba akasema nitakwenda naye. Paulo akamchukua Sila, si ndio? Akaenda na Sila, akaenda huku ni wapi? Mashariki au wapi? Huku ni wapi? Mashariki, na huku ni wapi? Na Biblia inasema kama vile mashariki na magharibi ilivyo mbali, na ndivyo hivyo wote. Kwa hiyo walienda njia tofauti. Marafiki, watumishi wa Mungu wenye upako, si ndio? Kumbuka huyu ndio yule Paulo ambaye Biblia inasema kwamba alipata maono, hajui kama alikuwa katika mbingu ya ngapi. Mtu aliyejaa maono makubwa alishindwa kutambua kilicho ndani ya Marko. Lakini Barnaba kwa sababu alikuwa na huduma ya faraja akasema sitamwacha huyu, nitakwenda naye. Akamshika mkono akasema twende. Paulo akasema nendeni. Ningekuwa sijaokoka ningesema nendeni na mkafie wapi? Mbali huko. Lakini Paulo nafikiri hakusema hivyo. Alisema nendeni tu na mimi tutaenda zetu. Kila mtu akaenda zake. Barnaba, nani kijana hapa? Na wote ni vijana wote. Wewe unaonekana kijana zaidi, sijui una miaka mingapi. Kama mke wako yuko hapa nisamee. Akamshika mkono akaenda naye. Lakini wakati wanaenda naye anamwambia sikiliza, uliyoyatenda pale Perga si mema. Ningeomba ubadilike. Akaanza kumhudumia. Akaanza kumhudumia. Akaanza kumhudumia. Akaanza kumhudumia. Akaanza kumhudumia. Inaumiza sana. Naamini hata Marko, Yohana Marko aliumizwa sana Kukataliwa na mtume mkubwa kama Paulo. Ilimuumiza sana. Na nina hakika kama asingekuwepo Barnaba, Yohana Marko angekufa kifo cha kiroho. Tunaua watu wengi kanisani. Kumbuka kanisa ni kama hospitali, si ndio? Tunaganga majeraha, tunaganga vidonda. Lakini katika kanisa la Kristo leo, wakati mwingine tunakataa wagonjwa. Wewe sio hapa wewe. Lakini mimi nina donda, nimejeruhiwa, nenda huko huko. Kuna mwanajeshi hapa? Hamkwenda, mlipita tu. JKT. Zamani kwenda jeshi la kujenga taifa, ndio tulienda wote. Na wengine wa siku hizi hawaendagi tena. Moja ya sheria ya jeshi, mkiwa katika vita, mstari wa mbele vitani, mmoja wenu akifa, hamwezi kuacha maiti yake. Ni lazima mrudi nayo. Lakini katika kanisa la Kristo, Biblia inasema katika kitabu cha Petro, cha Timotheo sura 2. Timotheo anamwambia, Paulo anamwambia Timotheo kwamba vumilia shida, taabu kama askari hodari wa Kristo, si ndio? Sisi ni askari, si ndio? Tuko mstari wa mbele, tuko front line ya vita. Na kama sisi ni askari, ipo siku ya kujeruhiwa, si ndio? Bwana asifiwe sana. Mbona mnaniangalia kama ni injili tofauti? Ndio Biblia inasema kwamba Paulo anamwambia Timotheo, pigana, vumilia shida, endure suffering like a soldier of the Lord, si ndio? Manake katika vita kuna shida, si ndio? Lakini inabidi tuendure, si ndio? Kwa hiyo sisi ni askari na itafika mahali pengine tutajeruhiwa, si ndio? Sasa mwenzetu akijeruhiwa tufanye nini sasa? Tumwache afe? Anatoka damu afe? Lakini kanisa la Kristo leo hatuachi tu waliojeruhiwa, bali tunaua waliojeruhiwa, kwa sababu hakuna huduma ya faraja. Paulo akasema baki, aende huko. Barnaba akasema sitamwacha huyu, nitaenda naye. Akaanza kumhudumia kama nilivyosema. Akaanza kumhudumia kama nilivyosema. Ikafika mahali ule utoto wa kiroho, uchanga wa kiroho ukamtoka Marko, akakua. Haleluya. Haleluya. Fungua Timotheo wa pili sura 4 na mstari wa 11. Ora sata wokwera ndesiki. Tumoja soma.
Timotheo wa pili 4:18.
11.
11. Biblia Takatifu inasema, Luka peke yake yuko hapa pamoja nami. Umtwae Marko umlete pamoja nawe, maana anifaa kwa utumishi.
Nani aliandika kitabu cha Timotheo? Haleluya. Anasema Luka peke yake ndio yuko pamoja na mimi. Naomba tafadhali sana umlete Yohana Marko kwa sababu ananifaa Kwa huduma. Ni kitu gani kilimfanya Marko aweze kuwa wa kufaa kwa huduma? Mwana wa faraja. Oh, haleluya! Ukisoma katika Biblia utaona Petro alikuwa na tabia, kule Kigoma tunasema ya kimbelembele hivi. Kila kitu, kila kitu. Yesu alikuwa anaona ndani, alikuwa anaona rohoni. Kumbuka huyo Petro, Yesu anasema kwamba inambidi mwana wa Adamu afe na baada ya siku tatu afanye nini? Petro akasema wewe huwezi kufanya nini? Yesu akasema nini? Akasema rudi nyuma, haujui unachokisema. Alafu huyo Petro Yesu akaona ndani yake usaliti, si ndio? Akamwambia kabla ya jogoo kuwika, we Petro utafanya nini? Mara ngapi? Kuna mtu mmoja wa Kigoma amesema mara tano. Ni mara tatu. Mara tatu. Petro akasema hapana, mimi siwezi kukana mimi. Mimi siwezi kukana. Yesu akasema hakika utanikana mara tatu. Na kweli kafika wakati Yesu anakaribia kwenda msalabani, tunajua kilichotokea. Wakaja watu wakasema, wewe na wewe ulikuwa naye. Akasema, mimi sikuwa naye. Mara ya pili akasema ni wewe ulikuwa naye. Sema mimi sikuwa naye. Mwingine akasema hapana, wewe hata kusema kwako unaongea kama mwee tu, ni wewe. Baada ya sema, yeye akasema hapana, sio mimi, mimi sio mwee wala. Jogoo akafanya nini? Kokoliko. Biblia inasema kwamba Yesu akafanya nini? Akamwangalia. Huyu amefanya nini? Amemkana Yesu mara ngapi? Kuna andiko hapa, sio kama nitalipata. Luka 22 na mstari 31 mpaka 32. Yesu, Petro alimkana Yesu. Lakini Yesu aliona zaidi ndani ya Petro vipawa vilivyo ndani ya Petro. Na ndio maana wakati alipomkana Yesu hakumlaani, hakusema jambo lolote. Lakini Yesu kwa sababu alikuwa nabii, alikuwa anaona ndani. Alimjua Petro kwamba atakuja kuwa nguzo ya kanisa, si ndio? Na ndio hapa anasema kwamba Petro, ukishaongoka, sijui kwa Kiswahili chako inasema nini? Ukisha ongoka, ukisha kuwa converted, ukisha kuwa, maana yake ukishaokoka, wafanya nini? Wafanya nini? Alijua wakati ule Petro alipokuwa anamkana alikuwa hajaimarika bado. Kuna watu wengine katika kanisa leo tunawaona leo wako mbele, wako nyuma, wako vuguvugu, hawajaimarika bado. Wewe si Yesu, hauoni ndani wewe. Useme kwamba wewe kanisa hili sio kanisa la watu vuguvugu. Kule nenda Katoliki. Nenda wapi? Katoliki. Lakini Yesu aliona vipawa vilivyo ndani ya Petro. Akamwangalia namna hii tu.
Ndio hapa Luka anasema kwamba Petro, shetani anakupepeta kama nini? Kama ngano, si ndio? Lakini nimefanya nini? Nimekuombea. Oh, haleluya! Kazi yetu wale walio wadhaifu ni kufanya nini? Kuwaombea. Petro ndio alikuja kuwa nguzo ya kanisa, si ndio? Turudi kwa Barnaba. Wakolosai sura ya 4 na mstari wa 10.
Wakolosai sura ya 4 mstari wa 10 inasema, Aristarko aliyefungwa pamoja nami awasalimu, na Marko mjomba wake Barnaba ambaye amempokea maagizo kwa habari yake, akifika kwenu mkaribisheni.
Nani aliandika kitabu cha Wakolosai? Akiwa wapi? Manake baada ya yeye kutoa maagizo katika kitabu cha Petro wa pili, Timotheo wa pili, wakamleta Marko akawa pamoja naye gerezani, akaanza kuwa msaada. Mtu ambaye alikuwa hafai, ambaye mbeleni yeye Paulo alimuona hafai, lakini sasa amekuwa mkono wa kuume wa Paulo hata gerezani, kwa sababu ya huduma ya faraja aliyoipata kutoka kwa Barnaba. Tunahitaji kina Barnaba katika kanisa. Injili ziko ngapi? Vitabu vya Injili. Kwanza, pili, tatu, nne. Nani aliandika kitabu cha Marko? Huyu huyu. Bwana asifiwe. Oh, haleluya. Kama isingekuwa kwa huduma ya faraja ya Barnaba, tusingekuwa na kitabu cha Injili ya Marko.